Hali ya hewa katika jiji la Dar es Salaam ni joto fulani hivi, kama huna AC utoboi, ni mateso juu ya mateso, lakini Amplify iko hapa kwa ajili ya kumleta Daktari Blue Boy mpaka 12 jioni akusababishie jioni zilizo amazing on your radio. Na hapa ni Mjengoni Clouds FM 88.7 Morogoro, 88.4 pia Mtwara. Habari zenu na Lindi. Ni mida ya page namba 2 sasa hivi, kabla ya page namba 3. Kwenye page namba 2 Amplify leo ni kuhusiana na wanafunzi ambao wameonekana wakichapwa viboko, wanafunzi wa madrasa. Na leo mwalimu wa madrasa amefikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi ya tukio hilo la kuchapa wanafunzi. Taarifa inatoka Temeke 88.0 Dar es Salaam, 88.5 Clouds FM Dar es Salaam, ambapo mwalimu wa madrasa aitwaye Musa Bashiru Musa mwenye umri wa miaka 24, ambaye kipande cha video kilisambaa kikimuonesha mtandaoni akiwachapa fimbo za mikono wanafunzi wake wa madrasa, amepandishwa kizimbani kujibu mashtaka yake. Tukio hili limetokea Mbagala Kiburugwa, na Musa amefikishwa mahakamani leo katika wilaya ya Temeke na kusomewa mashtaka mawili ya kuwafanyia ukatili watoto wa madrasa kinyume na sheria. Amplify imezungumza na katibu mkuu taasisi ya mashehe nchini Tanzania kutoka BAKWATA, Shehe Mataka, kujua je, kwa nini adhabu ya viboko ni ruhusa kwenye masomo ya madrasa?
Naitwa Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na katibu mkuu wa Taasisi ya Mashehe na Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Madrasa ni kituo cha elimu na kinalenga kutoa elimu pamoja na malezi mema. Katika utoaji wa malezi mema, yule ambaye anakengeuka au anafanya makosa huadabishwa, yaani hutiwa adabu. Lakini ieleweke kuwa kuna tofauti kati ya kuadabisha na kuadhibu. Ukiadabisha maana yake unatoa adhabu kwa lengo la kufunza. Ukiadhibu tu maana yake unatimiza kiu yako ya kumwadhibu mtu. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kuadabisha na kuadhibu, na walimu anatakiwa aadabishe, sio aadhibu. Kwa hivyo namna yoyote itakayotolewa adhabu nje ya kuadabisha, hiyo ni adhabu isiyokubalika, kwa sababu lengo si kumdhuru yule unayemwadabisha, lengo ni kumrudisha katika mstari. Kwa hivyo ni lazima adhabu hiyo, kwa maana unapotaka kumwadabisha lazima uzingatie kuepuka kwake madhara. Huwezi mtu ukampiga kichwani, huwezi ukampiga kwenye uso wake, huwezi. Hayo ni mambo yasiyofaa. Kwa hivyo kikubwa zaidi tunachotakiwa ni kuwakumbusha waalimu kwamba waadabishe, wasiadhibu, waadabishe. Yaani watoe adhabu kwa lengo la kuadabisha, wasitoe adhabu kwa lengo la kudhuru na kukomoa.
Okay. Na ni fimbo za idadi gani zinazoruhusiwa?
Kinaruhusiwa sana, lakini kile ambacho hakileti madhara kwa mtoto. Yaani mwalimu kinachoangaliwa ni lengo. Je, lengo la mwalimu ni kuadabisha? Kama lengo la kuadabisha, ataepuka yale yatakayopelekea madhara kwa mtoto. Huwezi kumpiga maeneo yenye kuleta madhara, huwezi kutumia nguvu yenye kuleta madhara. Kule jela si kuna fimbo 12, kuna adhabu ya fimbo 12 inayoandamana na kifungo. Kwa hiyo ni wastani huo, fimbo 10, fimbo 12, fimbo 5, fimbo 7. Lakini sio kwamba unampiga mtu kwa nia ya kumkomoa, yaani unampiga bakora isiyokuwa na idadi, uchagui mahala pa kumpiga, unapiga kwa nia ya kumdhuru, kwa nia ya kumkomoa badala ya nia ya kumwadabisha. Kwa hivyo tuwaadabishe watoto, tusiwakomoe na kuwadhuru watoto kupitia adhabu tunazowapa zenye kulenga kuadabisha, wasitoe adhabu kwa lengo la kudhuru na kukomoa.
Hiyo ni hesabu ya Amplify kwenye page namba 2.
Na huyo ni shehe, huyu ni katibu mkuu taasisi ya mashehe nchini Tanzania kutokea BAKWATA, anaitwa Shehe Mataka. Sabi Amplifier, page namba 2. Yahya, oh, umesoma madrasa eh? Mlikuwa mnachapwa?
Ya, tulikuwa tunachapwa. Na kumbuka mimi tulikuwa tunachapwa, lakini kusema ukweli hatukuwahi kuwa, yani hakukuwa na ule uchapaji ambao umepitiliza sana.
Yeah.
Yani kwa sababu kwanza mnasoma watu ambao mnatofautiana umri. Unakuta madrasa kuna mtoto wa miaka 3 4, lakini madrasa hapo hapo kuna mtu ana miaka 18, 19, wote mnasoma kwenye eneo hilo.
Yeah.
Kwa hiyo automatic mnapopewa zile adhabu za kupewa za kunyooshwa kidogo kama alivyosema shekhe hapo, kuadabishwa.
Yeah.
Unaadabishwa kwa mujibu wa umri wako na kipi ambacho unastahili kuadhibiwa nacho.
Yeah, okay.
Huwezi mtoto wa miaka 4 ukawa unamwadhibu kama unavyotaka kumwadhibu labda kijana ambaye tayari kashavuka miaka 18. Kwa hiyo ni hivyo, ni kufanya makadirio mazuri, na wakati mwingine pia muhimu kujua afya ya mtu, kwa sababu mzazi sikampeleka mtoto wake bwana.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri pia kujua, unajua binadamu sisi, mwingine inawezekana anaishi anasoma, lakini ana tatizo sugu pengine linamsumbua ambalo ukimchapa ukapitiliza kidogo tu unaweza ukamsababishia matatizo mengine. Kwa hiyo ni muhimu pia, japokuwa mara nyingi sana madrasa huwa walimu hawazingatii sana swala la kujua afya ya wanafunzi wake, tofauti na kwenye shule za kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri pia ili madrasa kuwa tunalizingatia kwamba huyu afya yake ikoje, anastahili kuadhibiwa kwa level ipi.
Okay.
Muhimu.
Nakumbuka mimi hata mafunzo ya kipaimara ya kanisani, mwalimu wetu alikuwa ni rafiki sana, lakini pale ambapo ulikuwa unachengua kidogo, anaweza akaja na kiboko, lakini anaweza asiwachape watu, lakini anaweza sometimes kama hivi anaweza akakutishia kidogo au akakufinya.
Yeah.
Alikuwa na mtindo wa kufinya sikio.
Yeah. Kabisa.
Nadhani ni katika tu kutusaidia watoto tukae kwenye mstari.
Tunyooke.
Yeah.
Na mimi naamini mara nyingi sana ukiwa katika level ya utoto, lazima mtoto ajengewe mazingira ya kukipenda kitu. Haya mafunzo kwa mfano ya kidini, ili mtoto ayapende ni lazima atengenezewe mazingira ya kuona ile ni sehemu nzuri.
Yeah.
Lakini kama inafika stage anaona kwamba kila nikienda pale kitu cha uhakika nitakachokipata cha kwanza ni kuchapwa, nafikiri kuna namna inapunguza hata mapenzi ya mtoto kuendelea kutamani labda kusoma dini na kuielewa.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima kutengeneza mfumo mzuri wa adhabu, usimfanye mtu aone ile ni sehemu ya kuadhibiwa tu, kwamba siku nyingine ndo kama hivyo unamtisha tu inaishia hapo.
Yeah. Yeah.
Siku nyingine wakati mwingine unaweza ukachagua adhabu za mfumo mwingine, kwamba labda unaweza ukamwambia kama wenzako wanasoma mpaka saa 6, sasa wewe hapa leo utakaa na mimi mpaka saa 8.
Ah, okay.
Ya, ni namna nyingine ya kumfanya kwamba ili kumbe niwahi kuondoka inabidi ninyooke, sije mwalimu akaniweka nikapoteza kabisa ule muda wa kucheza.
Kweli.
Lakini vinginevyo ndo mtoto akitoka ile miaka 4 ameanza tu kujipata, miaka 7 8 tayari anaanza kusema mimi siendi. Anadanganya nyumbani, bwana anatoka naenda madrasa, kumbe hafiki.
Yeah.
Kwa hiyo ni nzuri kuangalia namna ya kutafuta mfumo sahihi wa kufanya adhabu zisiwafanye watoto wachukie masomo yenyewe.
Okay, so Yahya Njenge yuko na sisi pia. Tunaisubiria page namba 3 kutoka kwake mzee.
Yes.